Kwa nini kitabu cha Injili ya Tomaso au The Gospel of Thomas kiliondolewa kwenye Biblia? Umewahi kujiuliza kwa nini Biblia yako ina vitabu 66 tu wakati Biblia za zamani zilikuwa na zaidi ya vitabu 80? Unajua kuna Injili ya Yesu ambayo iliondolewa kwa makusudi? Je, ulijua kitabu hiki kiliondolewa kwa sababu kilifunua siri ambayo makanisa hayataki ujue? Leo nitakufunulia ukweli kuhusu The Gospel of Thomas, yani Injili ya Tomaso, Injili iliyofichwa kwa miaka 1700. Ukweli ambao utakubadilisha kabisa. Karibu, na leo katika Neno Kweli tutafunua siri zilizofichwa. Kaa mpaka mwisho, kwa sababu ukweli utakufanya huru. Unajua, Biblia ambayo unayo leo ya vitabu 66 haikuwa hivyo tangu mwanzo. Kwa miaka ya kwanza 300 ya Ukristo kulikuwa na vitabu vingi sana vinavyozungumzia Yesu na mafundisho yake. Kulikuwa na Injili za Mathayo, Marko, Luka, Yohana zinazojulikana, Injili ya Tomaso, Injili ya Maria Magdalena, Injili ya Filipo na vitabu vingine vingi.
Sababu kuu ya kuondolewa ni mafundisho yasemayo ufalme wa Mungu uko ndani yako. Sasa hapa ndipo siri kubwa inaonekana. Yesu alisema ufalme uko ndani yako. Gospel of Thomas, Saying 3. Yesu alisema kama wale wanaokuongoza wanawaambia, tazama ufalme uko mbinguni, basi ndege wa angani watakutangulia. Kama wanasema uko baharini, basi samaki watakutangulia. Lakini ufalme uko ndani yenu na uko nje yenu, na msipojitambua mko kwenye umaskini na nyie ni maskini. Angalia hiyo. Yesu alisema ufalme wa Mungu hauko mbinguni, juu, baharini, chini, bali uko ndani yako. Gospel of Thomas, Saying 113. Wanafunzi wake wakamwambia, ufalme utakuja siku gani? Yesu akasema, hautakuja kwa kutazamwa. Watu hawatasema, tazama uko hapa au tazama uko pale. Bali ufalme wa Baba umetawanyika juu ya dunia na watu hawaioni. Maana yake ni nini? Yesu anasema, ufalme wa Mungu si mahali. Ufalme wa Mungu ni ndani yako. Ufalme wa Mungu upo hapa sasa, lakini watu hawaioni. Hii inakubaliana na Luka 17:20 hadi 21. Luka 17:20 hadi 21. Mafarisayo walipomuuliza Yesu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Akawajibu akisema, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Angalia, hata kwenye Biblia ya vitabu 66, Yesu anasema ufalme uko ndani yako. Kwa nini hii ni hatari kwa makanisa? Kama ufalme wa Mungu uko ndani yako, inamaanisha huhitaji kanisa kumtafuta Mungu, huhitaji mchungaji kuwa kati yako na Mungu, huhitaji kulipa sadaka ili Mungu akusikie. Unaweza kumfikia Mungu moja kwa moja. Hii ilikuwa hatari sana kwa makanisa. Kama watu hawahitaji kanisa, kanisa litapoteza nguvu na pesa. Sababu nyingine za kuondoa kitabu cha Gospel of Thomas. Hebu tuone sababu nyingine za kuondoa kitabu hiki. Moja, inafundisha tafuta maarifa, siyo imani tu. Gospel of Thomas, Saying 2. Yesu alisema, yule anayetafuta asichoke kutafuta mpaka apate, na atakapopata atafadhaika. Atakapofadhaika atashangaa na atatawala wote. Yesu anasema, tafuta, jifunze, gundua. Lakini makanisa yanataka watu kuamini tu bila kuuliza maswali. Hosea 4:6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Inafundisha wewe na Mungu ni mmoja. Gospel of Thomas, Saying 108. Yesu alisema, yule atakayekunywa kutoka mdomo wangu atakuwa kama mimi. Mimi mwenyewe nitakuwa yeye, na mambo yaliyofichwa yatafunuliwa kwake. Angalia, Yesu anasema unaweza kuwa sawa na yeye, lakini makanisa yanasema hapana, Yesu ni Mungu, wewe ni dhambi, unahitaji kanisa. Lakini Yohana 10:34 inasema, je, haijaandikwa katika sheria yenu, mimi nalisema ninyi ni miungu? Inafundisha usitegemee majengo. Gospel of Thomas, Saying 71. Yesu alisema, nitaharibu nyumba hii na hakuna atakayeweza kuijenga tena. Nyumba inamaanisha temple, yaani kanisa. Yesu anasema ataharibu temple kwa sababu Mungu hakai kwenye majengo. Matendo 7:48 inasema, lakini aliye juu sana hakai katika mahekalu yaliyofanywa kwa mikono. Matendo 17:24 inasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono. Inafundisha usibishane juu ya dini.
Gospel of Thomas, Saying 6. Wanafunzi wake wakamuuliza, "Je, tutafunga? Tutaomba vipi? Tutatoa sadaka?" Yesu akasema, "Msidanganye na msifanye yale mnayoyachukia." Yesu hakuwa na interest na taratibu za dini. Alikuwa na interest na ukweli na upendo.
Injili ya Yesu na ufalme wa mbingu. Hebu tukumbuke, Injili ya Yesu ni nini? Yesu alitangaza ufalme wa mbingu. Marko 14:14 hadi 15 sema, Yesu akaja Galilaya, akihubiri Injili ya ufalme wa Mungu, akisema, ufalme wa Mungu umekaribia. Mathayo 4:17 sema, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri, akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu hakuhubiri kuhusu kanisa. Yesu hakuhubiri kuhusu dini. Yesu alihubiri kuhusu ufalme wa Mungu ambao uko ndani yako. Makanisa yalichukia injili hii. Badala ya kufundisha ufalme wa Mungu ndani yako, makanisa yanafundisha, njoo kanisa utapata ufalme wa mbingu. Toa sadaka utaingia mbinguni. Bila kanisa hauna Mungu. Hii ni uongo. Gospel of Thomas ilifunua uongo huu. Ndiyo maana iliondolewa. Maneno mengine ya ufunuo kutoka Gospel of Thomas. Hebu tuone maneno mengine ya Yesu kutoka Gospel of Thomas. Saying 5. Tafuta uliofichwa. Yesu alisema, tambua kilichoko mbele ya uso wako na kile kilichofichwa kitafunuliwa kwako. Kwa maana hakuna kilichofichwa ambacho hakitafunuliwa. Maana Yesu anasema tafuta ukweli, kila kilichofichwa kitafunuliwa. Saying 70. Utoe kilichoko ndani yako. Yesu alisema, kama ukitoa kile kilichoko ndani yako, kile kilichoko ndani yako kitakuokoa. Kama hukitoi kile kilichoko ndani yako, kile usichokuwa nacho ndani yako kitakuua. Maana unapokuwa na ukweli na upendo ndani yako, lazima uutoe. Kama utaufukia ukweli ndani yako, utakufa kiroho. Saying 77. Mungu yuko kila mahali. Yesu alisema, mimi ndiye nuru iliyo juu ya wote. Mimi ndiye yote. Yote yametoka kwangu na yote yamefikia kwangu. Pasua mbao na wepo huko. Inua jiwe utanikuta huko. Maana Mungu yuko kila mahali, sio kwenye kanisa tu. Makanisa yaliogopa maarifa. Sasa hebu tueleze ukweli. Kwa nini makanisa yaliondoa Gospel of Thomas? Hofu ya kupoteza nguvu na pesa. Kama watu wangejua kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yao, hawahitaji kanisa kumtafuta Mungu, wanaweza kumfikia Mungu moja kwa moja. Mungu yuko kila mahali, sio kanisa tu. Basi watu wasingeenda kanisa. Na kama watu hawaendi kanisa, hakuna sadaka, hakuna zaka, hakuna mchango, hakuna nguvu ya wachungaji. Kanisa lisingeishi. Biblia inasema nini? 1 Timothy 6:10 sema, kwa maana upendo wa pesa ndiyo mzizi wa mabaya yote. Makanisa yanapenda pesa zaidi ya ukweli. Mathayo 21:12 hadi 13 sema, Yesu alipofukuza wafanyabiashara hekaluni, akisema, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya pango la wanyang'anyi. Leo makanisa ni mapango ya biashara.
Ukweli utakufanya huru. Yesu alisema, ukweli utawafanya huru. Yohana 8:31 hadi 32. Yesu akawaambia, nanyi mtaujua ukweli na ukweli utawafanya huru. Ukweli ni huu: ufalme wa Mungu uko ndani yako. Huhitaji kanisa kumtafuta Mungu. Mungu yuko kila mahali. Wewe unaweza kufikia Mungu moja kwa moja. Usiogope kutafuta ukweli. Mithali 25:2. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa wafalme kuchunguza jambo. Mungu anapenda ukitafuta ukweli. Ndugu zangu, tumefika mwisho wa safari hii ya ufunuo. Mambo tuliyojifunza. Biblia ya Protestanti. Martin Luther alichagua vitabu 66. Gospel of Thomas iligundulika 1945, Ina maneno 114 ya Yesu. Sababu ya kuondolewa: ilifunua kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yako. Makanisa yaliogopa, watu wasingehitaji kanisa kumtafuta Mungu. Injili ya Yesu ilikuwa ufalme wa mbingu, sio dini. Ukweli utakufanya huru. Tafuta ukweli, usitegemee kanisa tu. Swali la mwisho. Je, utatafuta ukweli au utaendelea kuwa mtumwa wa makanisa? Chaguo ni lako. Mungu hakai kwenye majengo. Mungu anakaa ndani yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama video hii imekufunua macho, tafadhali subscribe kwa Neno Kweli, tunafunua siri zilizofichwa. Comment hapo chini. Je, ulijua kuhusu Gospel of Thomas? Maoni yako ni nini? Share uzoefu wako. Andika "ufalme uko ndani yangu" kwa comment. Nawatakia mafanikio katika safari yenu ya kutafuta ukweli bila hofu.